Limetokea la kutokea, wapo ambao wamepoteza maisha kwenye mchezo huu, na jana tumeona wapo ambao wamepata hasara kutoka maeneo tofauti kwa sababu ya kuhairishwa kwa dabi. Wapo ambao mioyo yao imesononeka kwa sababu hawajajua ni nani hasa alikuwa anastahili kuzichukua alama tatu au kugawana alama. Kwako ulilibebaje?
Haya ni matunda ya kusema kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Akuavyo.
Leo hii Yanga wanalalamika kuhusu kanuni, lakini wao ndio watu wa kwanza kuvunja hizo kanuni, kwa sababu Yanga anasema kuhusu kanuni hali ya kuwa yeye mwenyewe kuingia tu uwanjani lazima avunje kanuni.
Tuendelee.
Kuingia tu uwanjani Yanga lazima avunje kanuni, apiti mlango ambao unatakiwa. Na hii TFF yote ndio wameitaka. Simba ndo baba wa michezo Tanzania. Bila Simba kufanya kitu cha msingi, wengine lazima wangekuwa wananyongwa. Hii sio mara ya kwanza. Simba ameshafanywa uhuni huu pale Azam Complex, Simba ameshafanywa pale KMC, Simba ameshafanywa Mwanza na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Simba tena anafanywa tena hapo Taifa kwa hadhi ya klabu na ipo ambayo ipo ndani ya top 10 kwa ubora wa Afrika, haiwezi kuvumilia uhuni kama huo. Kwa hiyo yote inaonyesha kwamba Yanga na TFF walichokizalisha ndio huyu mtoto ambaye amekuwa sasa hivi.
Oh, kuna kitu ambacho kimetengenezwa na kinaonekana hivi sasa.
Wakati ligi kabla haijaanza, mashabiki wa Simba walilalamika sana kuhusu udhamini wa GSM, kudhamini vilabu saba. Alafu huyo huyo mtu mmoja yuko na maslahi timu moja, anataka ichukue ubingwa. Mfano mzuri, angalia mechi ya Yanga na Singida Black Star, kiungo namba 8 anaenda kucheza sentafu, alafu sentafu yuko benchi, haumwi wala hafanyi chochote. Ile ni asili ya kupangwa matokeo, na TFF wakakalia kimya. Kuna sehemu moja tu ambayo naweza nikawasifu TFF au bodi ya ligi kuahirisha ile mechi. Wametumia busara ambayo hata viongozi wa Simba waliiona. Ile mechi ilikuwa inaenda kufanya kitu kimoja kibaya sana katika hii nchi. Vuta picha kwamba Simba wamefanyiwa vitu kama vile, alafu wameshatoa statement kwamba hatuendi kucheza, alafu baadaye wanabadilika wanaenda kusema tunaenda kucheza, alafu bahati mbaya imetokea kwamba Simba amefungwa. Unadhani pale katika ule uwanja nini kingetokea? Ingetokea vurugu ambayo mpira wetu ungeingia katika matatizo makubwa sana.
Usingekubali matokeo ambayo mngepata
Tusingekubali kwa sababu wanavyosema, mfano mdogo kwamba kanuni ama sheria zinasema mtu akishafikisha miaka 18 anaruhusiwa kupiga kura.
kura
Sasa wewe upige kura, usipige kura, hiari yako.
hiari yako
Kanuni ya mpira inasema kwamba timu mgeni anatakiwa akafanye mazoezi walau siku moja kabla ya mchezo na muda uliopangwa ule ule wa mchezo.
mchezo
Sasa Simba ape taarifa nani hapa?
na kanuni tayari,
Kanuni tayari ishaeleza. Kwa hiyo kilichotakiwa pale, kila mtu afanye kazi yake. Meneja wa uwanja, msimamizi wa mechi, kamishna sijui wawepo pale uwanjani. Simba aje afuate kanuni kwamba wewe mbona umekuja sasa hivi, mimi kanuni yangu hii hapa inaruhusu kufanya mazoezi sasa hivi. Wale watu waliowazuia Simba wasiingie uwanjani ni kina nani? Tunaanzia hapo. Na wametumwa na nani? Kwa nini gari ya polisi inaonekana imeenda kuzuia gari ya Simba pale mbele?
maswali unaojiuliza hapa,
Kazi yao ni nini? Wametumwa na nani? Kwa hiyo mpira wetu tunauingiza sana katika siasa. Mimi nilijua, nadhani niliongea na ndugu yangu Haji, nikamwambia kwamba hichi kinachoendelea Simba au Yanga, hakuna hata timu moja ambayo itashushwa daraja la kufungiwa, kwa sababu Simba na Yanga ndo zimebeba taswira ya mpira. Hadi TFF yenyewe ni ndogo kwa hivi vilabu,
ina maana wapo juu ya mamlaka.
wapo juu ya mamlaka, na ni kwa sababu wenyewe ndo wameendekeza hivi vitu.
Kwa hiyo mamlaka inasimamia vilabu vingine nje ya Simba na Yanga.
Kwa sababu kwa nini hizi ahadi zilianza kutoka kwa Simba kwamba mkimfunga Simba au mkitoa suluhu tunatoa milioni 50? Zilianza kwa Simba.
Juzi kati tu hapa imeanza ndo kwamba Yanga naye anapewa ahadi. Sasa GSM anampa ahadi Pamba ambaye kwamba ukimzuia Yanga unapata milioni 50. Huyo huyo GSM akipewa maiki kama mimi nilivyopewa nakwambia Yanga bingwa. Wanashindwa kuelewa kwamba kizazi kinabadilika. Zile enzi za kumwambia kwamba twendeni vitani, mzungu ana bastola afu wewe chukua maji, sio kizazi hichi cha sasa hivi. Kwa hiyo inabidi waende na mabadiliko yanavyoenda. Yanga sio watu wa mpira, TFF watu waliokaa pale sio watu wa mpira.
Almas Kasongo aliwahi kuulizwa na akadai anayaona mitandaoni na kuyasikia na wataunda tume ya kuchunguza haya yanayozungumzwa. Tafsiri yake ni kwamba wanayasikia ila wanazibia masikio.
Sio wanayasikia, wanayajua, ila wameamua kwamba hatutaki kufanya hivi kwa sababu tuna maslahi yetu hivi. Wewe mwenyewe mtangazaji unajua mpira. Kuna sehemu gani ambayo mtu ambaye ana maslahi upande mmoja akadhamini vilabu zaidi ya vitatu katika ligi moja? Kitu ambacho kina ipo sehemu moja ambayo anataka ichukue ubingwa.
Na muda huo nguvu yake kubwa ipo kwenye klabu moja,
Hakuna nchi hiyo duniani ambayo inaongoza mpira kiasi hicho. Alafu watu wa siasa wajitenge na mpira, wafanye kazi zao. Watu wa Simba alichokiamua ni kuondoa unyonge. Kama Simba anafanywa vitu kama hivi, mvuta picha timu kama Namungo, so atakuja kutiwa makofi kabisa na mabaunsa wa timu zingine. Kama Simba anafanyiwa hivi, bila Simba kuamua kufanya huu msimamo, hao wangekuwa wanaendelea. Na Simba amefanya hivi kwa sababu hichi kitu ni mwendelezo, alafu mamlaka zimekaa kimya. Simba tunajua watu wa Simba wote, hakuna mwana Simba ambaye hajui kwamba kugomea mchezo nini adhabu yake inakuja. Kila mwana Simba analijua hilo.
kwamba kuna adhabu ambayo, lakini kuna muda hakuna namna.
Kuna adhabu lazima itakiwa itokee. Kuna muda ili kupata haki lazima upate mateso na uumie. Sisi watu wa Simba uliotuona wote hapa tulikuwa tuko tayari tushuke daraja, lakini kuliko kukubali unyonge kama ule wa taifa pale, sisi tumesimamia katika misingi yetu ya mpira. Sisi mbona wao wakiwacheza sisi hatujawahi kufanyaga vitu kama hivi? Hata Azam tunacheza na timu yoyote hatujawahi kufanya vitu kama hivi. Kwa nini Simba tufanyie vitu kama hivi?
Swala ni nini? Weledi hakuna au ni nini?
Wakati Simba tunatoka kwenda kwenye kucheza mpira kweli, zamani tulikuwa kama wale wauni, tulikuwa tupo kwenye siasa siasa, ila tumeamua tunatoka tunaenda kwenye mpira kweli. Sasa ndo tunataka kupiga msasa kila sehemu. Ligi yetu wanasema kwamba ilikuwa ina ubora namba ngapi? Namba 4, sijui namba 5
Namba 6, hiyo namba 4 haikuwahi kufika bado.
na namba 6. Watu wenye akili timamu wanakwambia hatukuwahi kuwa na ligi bora namba 6, ila tumekuwa na timu bora Simba ambayo imesababisha hii ligi kuwa maarufu. Brother, Simba ndio klabu ya kwanza kumleta rais wa FIFA kuangalia mpira hapa, na yote sio kwa bahati mbaya. Hichi wanachokifanya sasa hivi katika ligi, timu fulani mkamie Simba, ile sisi ndio inatujenga, inatupa nguvu ya kupambana kimataifa. Hawa wanaoshinda goli 5 goli 6 wakikutana mtoto wa mjomba na shangazi, mbona kimataifa goli moja tu linawashinda. Yanga amechukua ubingwa msimu uliopita namba 1, Azam wa pili, Simba wa tatu, namba 4 alichukua Coast.
Coastal Union
Lakini mpaka sasa hivi timu ambayo inashiriki kimataifa ni yule aliyochukua nafasi ya tatu.
nafasi ya tatu
Kuna jambo la kujiuliza hapo, kwa nini inakuwa hivi? Huyu anashika nafasi ya tatu, kwa nini ana mwendelezo wa kila mwaka kufika robo fainali? Mimi ushauri wangu kwa bodi ya ligi TFF, kama wameamua kusimamia mpira wasimamie mpira, wasiweke mazoea. Wanaweka kanuni ya ukimzuia mtu kuingia kufanya mazoezi faini milioni 1 si milioni 2. Ela ambayo Chasambi kashinda goli pale uwanja wa KMC kapewa na imezidi.
ya kuchangiwa.
Kwa hiyo Yanga walikaa chini wakasoma zile kanuni kwamba tukifanya hivi tutalipa hii, alafu hao wakija wakikataa wakifanya hivi watapewa hii. Kwa hiyo wale wamefanya makusudi, na ndio maana leo hii Yanga anapita ule mlango wa uani kila siku, kwa sababu anajua milioni 2 tu mimi haiwezi kunishinda.
Lakini leti kama wangekuwa wanaweka kanuni kwamba ukifanya hichi wewe unakuwa tayari ushajitoa katika mchezo, inamaanisha kwamba mpira ndio ungekuwa unatakiwa uchezwe kweli. Lakini TFF wanafanya vile, wamekuwa kama wao chombo cha kukusanya mapato, wanajali maslahi ya pesa kuliko kusimamia mpira wenyewe.
Bana, huyu anaitwa Mziwanda OG. Nadhani ameeleweka vyema zaidi katika muktadha aliouzungumza hapo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa hivi nipo na Haji Mnoga, eneo ni hili li Msimbazi. Bado tunaendelea kuwasikiliza wadau katika yale ambayo yanaendelea, na kubwa hasa ni mchezo ambao umebeba hisia za mamilioni ya mashabiki kuhairishwa. Hali yako iko vipi Haji?
Mimi nashukuru Mungu, naomba sana.
Uko vizuri kaka?
Niko vizuri.
Vizuri kwa sauti hiyo kaka, au ndo majonzi bado unayo?
Hii sauti
Hii unayo. Bana, yamezungumzwa mengi, ila mara baada ya ile vurumai iliyotokea pale nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, Crescentius Magori alisema hawatocheza mpaka wale waliofanya yale mambo wachukuliwe hatua, na sio ule mchezo, wakadai kwamba wataacha kabisa. Tuibebe kama sehemu ya kughadhabika kwa kiongozi au alikuwa amedhamiria kwenye hilo?
Yaani kiujumla ni kudhamiria zaidi, kwa sababu kule ni kuchoka. Unapokuwa unafanyia mambo mengi unakuwa mvumilivu, labda atabadilika kesho, atabadilika kesho kutwa.
Sauti kidogo Haji, wanaosikiliza hapa ni wengi kaka.
Kule ni kuchoka, watu wanakuwa wamechoka na kutokana na vitu wanavyofanyiwa. Kwa sababu kuna mambo mengi sana amepitia hapa na anayefanyiwa ni huyo huyo mmoja, afaa mamlaka husika wamekaa kimya. Kwa hiyo inafikia kipindi mtu unapochoka unasema bana wala hapa kama mbwai wenyewe wanakuambia na iwe mbwai. Ndio maana ndugu yangu alimaliza kuongea hapo bwana Mziwanda akasema kwamba ilifikia kipindi yani kwamba hata wale washabiki wako tayari hata kushushwa daraja sasa. Kama wao wataamua tunawanyang'anya point tutafanyaje, potelea mbali. Ili mradi hii sasa lijulikane kwamba iko hivi, sisi tumechoka. Kuna mambo mengi yanafanyika. Kama ikiwa jambo lishafanyika mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, afa nyinyi mamlaka husika mnasema tunasikia kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao, kuvifanyia kuvitafutia ufumbuzi hamwezi. Lazima itafikia kipindi yule anayefanyiwa naye anachoka
Sasa imefika hatua ni kwamba mmeona hata kama timu ikishushwa daraja kwa madudu yanayofanyika, ninyi mtalipokea kwa mikono yote.
kabisa.
Hivi sasa wanataka alama zao tatu ambazo zilikuwa katika mchezo wa tarehe 8.
Ndio.
Mko tayari kuwapa?
Sasa mimi nilikuwa nakwambia kitu kimoja, wao wanazitaka alama tatu kutokana na bodi yao kukaa kujadiliana, wakanazitaka hizo alama tatu, na walizitaka hizo kwa staili hiyo, na ndio maana walituma watu wao pale kuzuia na kufanya yote yale. Ushanielewa? Sasa kwa kuwa sisi wenyewe tunajua kabisa ile bodi ni ya kwao, TFF ni ya kwao, wahusika wote hao wanaongoza mpira Tanzania wako upande wao, wako upande wao kimaslahi.
Yaani kivipi TFF iwe ya Young Africans?
Kwa shauri kama hauko upande wao kimaslahi, kuna vitu vingine sio vya kimpira vinaonekana. Ndugu yangu ataka kuongea hapo, mtu mmoja mkubwa yupo kwenye ligi, afa yeye mkubwa anachukua tena wadogo wadogo ambao hao na watacheza nao kupata point, nao wameweka wadhamini 7 au 8, na hao watu wenyewe ambao wamewadhamini wadogo wadogo, hamna hata mmoja aliyobahatika kupata hata suluhu toka ameanza kudhamini. Umeelewa?
Yaani kumbe wale wote toka
Hata suluhu hajawahi kupata, hamna hata mmoja alipata. Sababu niambie nani alipata suluhu kati ya wale aliowadhamini?
kwa hiyo kila mkikaa mkipiga taswira mnaona kuna
Hiyo haihitaji wewe uende darasani ukafundishwe. Yaani kiakili yako automatically unaona kabisa hii ni mipango. Umeshaelewa? Sasa tutakuwa tena sisi ni wapumbavu wa akili kwamba kiasi kwamba sisi tunakuwa hata ligi za wenzetu au wananchi wenzetu wa nchi jirani wanafikiria hii ni ligi yenye ubora. Ligi gani yenye ubora inakuwa hivi? Sisi tunasema hii ligi yetu sisi haina ubora, ila Simba ndio yenye ubora.
swala hili ambalo limetokea ni kwamba limeonyesha mamlaka pia na yenyewe kuna muda inatetereshwa.
Yaani mimi naihukumu mamlaka husika kwa 100%. Kwa 100% kwa shauri haiwezekani hiyo kitu unasema unakisikia au sio bwana, na unaona kwenye mitandao, lakini ukichukulia uamuzi, mbona ukipigia makelele kiswala? Na bwana mwandishi, kama una kumbukumbu, mimi toka mwaka jana nilikuwa nikikutana naye, nilikuwa nakwambia sana swala hili. Nilikuwa nakwambia sana swala hili, swala la udhamini hili kabla ya ligi haijaanza, tunataka hizi udhamini huu kwa vilabu vingi. Hatuhitaji huu. Kila timu ibakie na mdhamini wake mmoja. Sio mtu mmoja ana timu zake 7 8. Hatutaendesha ligi namna hiyo. Inakuwa ligi ya familia na ligi ya
Kwa hiyo hizo timu pindi zinapokutana na Young Africans ni kwamba Mechi zinakosa ushindani au inakuwa vipi?
Labda nikwambie kitu kimoja, hata katika mechi ambazo tayari zilishachezwa, ukiangalia sasa hivi wewe mwenyewe ukifanya tathmini zako, mechi zenye mvuto ni za Simba. Uende uwanjani au uende kwenye kibanda umiza, zenye mvuto ni mechi za Simba, kwa sababu unajua kabisa leo kuna kazi. Mtu kashaibiwa milioni 100, milioni 200. Sekeseke linaanzia nje ya uwanja, mtu anazuiwa kufanya mazoezi. Wanaingia mpaka viongozi wa serikali. Kama kiongozi yule kajitia aibu, yule kiongozi wa Mwanza, unaenda kuzuia timu isiingie uwanjani kwenda kufanya mazoezi. Wewe ni kiongozi wa serikali. Kiongozi wa serikali tunaambiwa kabisa ni kiongozi wa wote. Wewe unajiweka upande huu, inakuwaje? Na tukae wakati mwingine tujiulize, hii Simba imewafanyia nini hawa watu mpaka wanakuwa hivi?
Kipi kibaya ambacho imekifanya?
Kipi kibaya inachokifanya hii Simba? Kwa shauri kutangaza nchi kimataifa, Simba inatangaza kwa ubora. Lakini kipi kinachosababisha mpaka Simba wanaifanyia hivi? Hebu tujiulize kwanza.
Swala hilo walipatie majibu kwanza.
Walipatie majibu kwanza. Unaelewa sijui vizuri. Kwa hiyo sisi wana Simba tunasema mradi viongozi wetu wameamua hivyo, na sisi tuko pamoja nao
Kwa kauli yenu inasimama na viongozi, nini watakachokizungumza basi ninyi mtatembea
na viongozi wetu. Kwa sababu sisi ndio huwa tunachoka kuliko wao. Wao ni wavumilivu kidogo, kwa sababu wako sehemu husika kwenye taasisi na ambao wataonekana wao ni wavunjifu wa kanuni na sheria. Ni rahisi wao kupigwa faini na nini, lakini sisi wa mara nyingi maumivu yetu yanakuwa kila siku yapo tu moyoni, hayaishi.
hayaishi
Yaani sisi ndio tunaumia sana kuliko hata wale.
tu,
Sasa mradi sasa hivi na wao, yaani sisi wao tunawapongeza wao kulitambua hili na wao kujitokea. Maana tulikuwa tunaona kila siku kwamba watu wajinga. Ah, mambo bwana yanafanyika, wao wapigi makelele.
lakini wameamua sasa kuchukua hatua.
Sasa hivi wameamua kupiga makelele na kuchukua hatua, na sisi tuko pamoja nao.